Serikali inajitahidi kuleta maendeleo na kuharakisha kuboresha mambo ya wananchi. Mnajua 2022 fertilizer ilikuwa 7,000, leo ni 2,500 kwa sababu serikali imepunguza bei ya mbolea, ndio tunasema two term. Ni kweli si kweli? Si bei ya mbolea imeshuka? Barabara tunajengewa, na mnajua ya kwamba ile barabara kubwa ya kutoka Rironi kwenda Mau Summit kupitia Naivasha Mai Mahiu kwenda mpaka Nakuru na Mau Summit, wachana na hiyo. Ni fire si fire? Sasa ukinipatia mwavuli na wananchi nao, kama mwananchi ananyeshewa, si hata sisi tunyeshewe? Ama mnasemaje jameni? Ama mnasemaje jameni? Wacha nione two term, two term, two term, two term, two term. Hii mvua haiwezi ua mtu, si mvua ni baraka jameni. Nilikuwa naelezea kwamba tunakazana kuharakisha mambo ya wananchi, mambo ya uchumi. Ndio umeona ya kwamba tunajenga barabara ikiwemo barabara kuu ya kutoka pale Rironi ambayo inabeba watu wengi wa hii sehemu ya Nakuru, sehemu ya Rift Valley, sehemu ya Western. Hiyo barabara tunajenga, tuweke laini mbili za kupanda, laini mbili ya kushuka. Ikifika Naivasha ishikane iwe laini sita ya kupanda na ya kushuka, ndio tuwe na barabara nzuri, tuache watu wetu kukufa kwa barabara na vijana wapate kazi. Mnajua ya kwamba rais amekuwa hapa Nakuru na pesa ya vijana, pesa ya Nyota. Ni kweli si kweli? Si mmeona pesa ya Nyota? Rais aendelee na Nyota asiendelee? Aendelee na Nyota asiendelee? Affordable housing tunaandika vijana, mambo ya mitandao tunaandika vijana, kazi majuu tunaandika vijana. Ndio tunasema iko tofauti ya wale ambao wanaongea na kupiga mdomo na wale wanafanya kazi. Kuna tofauti ya kazi na kuongea. And we are telling our competitors there is a difference between work and talk. There is a difference between work and talk. Kuongea ni rahisi, kazi ni ngumu. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee?